Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Na
Watu wanaenda mbali wanasema kwamba kwa nini sisi tuahirishe? Kwa nini? Kwa nini wenzetu wacheze wengine wasicheze? Mashabiki hao sasa wameibuka. Karim Boimanda akazungumza sasa kwanza sababu za mechi kuahirishwa.
Sababu zilizoelezwa pale ni mbili. Imeelezwa sababu ya maandalizi ya timu kiufundi kuelekea huo mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia imetajwa sababu ya taratibu za safari. Nadhani watu wanahoji kwa sababu tayari tulishauweka huo mchezo kwenye ratiba, umefanyiwa umeondolewa tarehe ama umeahirishwa baadaye, baada ya kuwa tayari tulishaweka kwenye ratiba ambayo ilifanyiwa maboresho
Bado najua hajajibu swali kwamba ni kweli kuna ka upendeleo Simba Sports Club bodi ya ligi na mbeba.
ya ligi yenyewe. Zote zipo zinatolewa na zinaweza kwenda kwa yeyote. Kwa nini bodi ya ligi waketi na kuona lazima wampe mtu fulani ama timu fulani? Hakuna kitu kama hicho. Hata ukiangalia mazingira hili jambo lenyewe, kuna ushahidi wowote ambao unaonesha kwamba hiyo klabu inabebwa. Inabebwa kwa sababu gani? Kwa sababu hata ingetokea klabu nyingine ina scenario kama hii ambayo imetokea kwa Simba, bado wangepata huo usaidizi kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania kama chombo chao. Na Simba si klabu ya kwanza kupata usaidizi wa aina hiyo. Klabu zote zimeshawahi kupata usaidizi wa aina hiyo. Wengine hawajapata kwenye michuano ya kimataifa, wamepata kwenye michuano ya ndani. Na si kila mara klabu inapopata usaidizi basi imekuwa ikitangazwa. Inawezekana kuna baadhi ya timu zina mashabiki wengi, habari zake zinafika mbali, ndipo wanapopata usaidizi wowote ule kutoka bodi ya ligi inaonekana kwamba ni habari kubwa. Lakini kuna klabu zinapata msaada, zinapata usaidizi wa kiwango kikubwa tu katika kuhakikisha zinashiriki vyema michuano bila kupata vikwazo. Lakini
Sawa, umemsikiliza vyema sasa Karim Boimanda. Sababu alizotaja mwanzo ni safari. Mechi ilitakiwa ichezwe tarehe 18, si ndio?
Nilijaribu kuangalia kwenye ligi ya pale nchini Misri ama Egypt, nimeweza kuona Al Ahly, unajua mpaka sasa hivi timu zingine zimecheza michezo 13, lakini mpaka sasa hivi amecheza michezo 6 tu. Nani? Ahly huyo.
Ahli.
Kwa hiyo hata wao wenyewe bodi ya ligi sidhani kama bodi ya ligi ameweza kuangalia labda kwa kuweza kumpendelea mtu mmoja, hapana. Lakini ninachojaribu kukiangalia ni kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuboresha maslahi kwa timu husika. Kumbuka bodi ya ligi ama TFF, yeye ndo baba, yeye ndo mama, yeye ndo mlezi. Kwa hiyo usipoweza kumlelea mtoto wako vizuri, usitegemee jirani atakuja mlelee. Lakini kuna hasara ya kupewa muda mrefu kuweza kujiandaa. Huwezi ukatengeneza ile fitness kwa wachezaji husika. Lakini hata ile tunasema kwamba nini, fight spirit, kuna uwezekano mkubwa ikaweza kupotea kwa wachezaji kwa sababu wamekaa muda mrefu pasina kuwa na mchezo ambao ni wa serious. Bodi ya ligi sidhani kama wao wana mlengo wa kuweza kumpendelea Simba, hapana. Ila kitu ambacho ninachokiangalia ni kujaribu kuweza kuboresha mazingira ya namna Simba ambavyo wataweza kujiandaa. Kumbuka from Tanzania to Ivory Coast sio kwamba ni safari moja ambayo ni fupi, ni ndefu sana. Lakini watu wanahoji kwamba kama mechi itakiwa ichezwe tarehe 18, kwa nini imeahirishwa? Alafu Simba sio kwamba labda aliondoka siku ya Jumamosi, kuondoka siku ya Jumamosi, Jumapili kuondoka, Jumatatu hajaondoka. Kwa hiyo maana yake hata kama Simba angecheza nani siku ya Jumapili, alikuwa na uwezo wa kusafiri siku ya Jumatatu au alikuwa na uwezo wa kusafiri siku ya Jumanne, kama ambavyo leo hii Simba amesafiri Jumanne ya leo ya tarehe 20, mechi tarehe 23 nachezwa. Kwa hiyo maana yake hata wenyewe bodi ya ligi ifikie sehemu tuweze kuacha ratiba iweze kuendelea. Tuzingatie sheria tu kwamba sheria kwa mujibu wa sheria zinasema kwamba timu icheze ndani ya masaa 72. Ndicho ambacho kitakiwa kuweza kuachwa kwa upande wa klabu ya Simba. Na ndio maana sasa hivi wengi wanahoji upande wa pili. Wana Yanga wanasema kwamba kuna uwezekano kuna timu fulani ambayo inatengenezwa mazingira fulani ya kuhakikisha kwamba labda inabebwa.